Mpira udanganyagi, yani quality waga inaamua sana.
Okay.
Yanga bado hana quality ile, yani mpaka hapo walikofika tunawapongeza sana, wamejitahidi sana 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 sana, na kundi lao lilikuwa kundi la kifo lile, kumbuke kundi lao lilikuwa kundi gumu sana, lakini Yanga
Hivi tunakubaliana kwamba Yanga ilikuwa kwanza kifa?
Kundi gumu, sio la kifo, ila ni kundi gumu sana hili. Lakini mimi kwa ushauri tu, Simba waache tabia za kupeleka mzigo wa lawama kwa kocha. Kocha asema hivi hatujafuzu hivi hivyo hivyo, wajishikilie, wamwache hivyo, wamwache aunde ambacho yeye anataka kukiunda.
Mechi ya tano.
Kwa wale ambao walikuwa wanahisi Yanga anafuzu zile mechi za mwanzo, sema mpira tunaangalia tofauti, alafu kila mtu anajua mimi mpira kajifunzia wapi, yani kaelewa vipi. Ila kiuhalisia mechi ya kwanza alishinda nyumbani hapa, mechi ya pili akapata sare.
Eh, sahihi. Na alimfunga FAR Rabat ambaye ataandikwa yeye.
Sawa. Ile mechi ya FAR Rabat ile ya namna ile mechi ilikuwa ni 1-1.
Sawa.
Yaani bila refa kuwa yuko upande wa Tanzania, mechi ilikuwa ni 1-1 ile.
Sawa.
Kwa sisi hatujui Pacome aliambiwa kitu gani na kocha before match.
Sahihi, sahihi.
Umeelewa? Hiyo si hatujui. Mpira hauwezi kuongozwa na kundi la watu wengi, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, yaani sio kwamba ni siasa. Sasa Simba ina watu wengi sana yani kwenye si ndio bodi, inaita bodi sijui ya wakurugenzi.
Eh, bodi ya wakurugenzi.
Sasa ikitoka kwenye bodi mko wengi, alafu kila mmoja ana mawazo yake, alafu anataka kukubali mawazo ya mtu mwingine, haiwezi kuwa sawa, na ndio kitu ambacho Simba wanapitia kwa muda mrefu.
Okay.
Alafu kila mmoja anamvimbia mwenzie, mimi wazo langu ni kuu kuliko wazo lako.
Okay.
Hivyo vitu ni hata kama kwenye vikao vyao ni siri, lakini matokeo yake waga tunakuja kuyaona huku nje ya uwanja.
Nakubaliana, nakubaliana.
Nashangaa kuna kiongozi mwingine anasema pale Simba tuna viongozi wana nini, hawana afya ya akili. Kiongozi huyo, style of play ya Pacome ya kukaa na mpira muda mrefu ni kweli siku hizi haipo.
Eh, alafu Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Ila last season watu wakawa wanamsikia kwa sababu gani? Bongo wanapenda hayo mambo. Yaani Yanga na Simba wapishani sana, ila ambacho Yanga anamzidi Simba ni kitu kidogo tu.
Okay.
Yanga tayari ana timu, yaani tayari ana timu. Unajua mtu anasema timu ni timu, kwamba sio mtu mmoja mmoja, yaani Yanga tayari ana timu. Anaweza asiingie Pacome, lakini kuna timu inacheza. Ndio Yanga ambacho kashafikia huko.
Okay.
Simba pale ndo wanaendelea kuunda timu, ila mistake zao ndo zile zile kwenye safari ya kuunda timu, mnaanza kufukuza mjenzi wa timu.